Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kulichambua kiundani ili tuweze kufahamu hasa nini ambacho kimesababisha haya mambo yanatokea, ili tuweze kujua kwamba nini kinaendelea na chanzo cha haya yote ambayo yamehappen ni nini hasa. Bwana, hapa tunataka tuzungumzie issue ya huyu mtoto ambaye inasemekana kwamba ni wa Chinga.
Bwana mtoto bwana, watu ni wengi na wanadada ni wengi ambao wamekuwa wakijitokeza mara kwa mara kumuonesha Ibra ana watoto na wao. Ndio. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia binti ambaye amejitokeza juzi kati tu hapa kwamba ana mtoto na Ibra na mtoto ambaye anakuwa na umri wa miaka mmoja miwili hivi.
Ndio.
Ndio.
Unajua hii story bwana, tulikuwa hatukuitilia maanani, hatukuona kwamba ni kweli, lakini kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda na mpaka sasa hivi tumeona kabisa kwamba kuna uwezekano hii issue ikawa ni kweli kabisa. Kwa sababu si tulizungumzia issue ya Miriam Odemba kama nakumbuka. Huyu dada hatukumzungumzia kabisa, tuliona kama vile ni masiala atafuta kiki.
Ndio bwana, wanakwambia hivi, huyu dada alikwambia, alisema wazi na kusema kwamba Konde Gang wote, Konde Gang wote wanajua nini ambacho kipo kati ya huyo dada na Ibra na huyo mtoto.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa vitu vimekwenda vimeenda extra mile. Baada ya timu nzima Konde Gang na mkurugenzi wao Konde Boy bwana amefunguka mambo mengine mengi mengi kuhusu Ibra na huyo mtoto na huyo dada.
Ndio, ndio. Sasa bwana, kwa jinsi hapa tulivyoona huu mkakati ulivyokuwa, inaonekana kwamba leo tumeona tuizungumzie, maana mpaka Harmonize mwenyewe ameigusia ili swala ni zito.
Bwana, ili swala ni zito kweli kweli. Yaani Miriam Odemba yeye kunafanya kama masiara. Sasa jambo hili ni kubwa.
Harmonize ameona sasa hii imekuwa oho, mambo yamekuwa ni moto.
Mambo yamekuwa ni moto sasa
Maana huyu dada ingekuwa masiala asingefanya haya mambo bwana.
asingefanya. Anaonekana na sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba anataka huduma ya baba mtoto.
Ndio na
Sasa Ibra hawezi kukimbia majukumu ya, ama kama baba lazima awajibike. Ndio.
Huyu dada bwana amefanya interview katika sehemu tofauti tofauti, na moja kati ya interview bwana mimi nimeifuatilia hivi karibuni tu, nilikuwa nimechill nini, nikafuatilia huyu dada ana kipi cha kusema kuhusiana na hii issue ambayo anaizungumzia ya yeye na Ibra bwana.
Ndio, ndio.
Sasa huyu dada anasema kwamba mazoea yake yeye na Ibra yalivyoanza ni kwamba Ibra alikuwa kila akitoa ngoma huyu dada huwaga anacheza, alafu anapost katika ukurasa wake wa Instagram.
Ndio, ndio.
Sasa huyu mrembo bwana akawa anatamani, huyu Ibra akawa amependa kwa sababu alishawahi kukutana nayo hii nani bwana, hizi video za huyu dada.
Ndio.
Sasa akamwambia kwamba basi we utakuwa asante sana kwa kunisupport na nini, urafiki ukaanzia hapo. Kwa hiyo kila Ibra akitoa ngoma yule dada akicheza anamtumia klipu Ibra.
Ndio.
Sasa Ibra akishatumiwa klipu bwana, anaposti vitu kama hivyo yani.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndipo ukaribu ukaanza. Mwisho siku wakaanza kufahamiana, kupiga story, wanaonana. Mwisho siku ndo huyo mtoto bwana amekuja.
Lakini ukiangalia upande mwingine binti ni mrembo.
Mzuri sana, binti mzuri, mweupe bwana, rangi imekatakata.
Binti ni mrembo mweupe, anajua kucheza. Kwa hiyo lazima mtoto wa mwanaume lijali, lazima ustuke.
Sana.
Lazima ustuke. Kwa hiyo Ibra huenda ikawa ni kweli baba mtoto ama labda ni kiki. Lakini sasa hivi enda hii sasa hivi zaidi inaonyesha wazi kabisa kwamba Ibra ndiye baba mtoto wa huyu mtoto.
Wa huyu kijana. Mtoto huyu nadhani wa kiume huyu.
Wa kiume huyo, wa kiume.
Bwana, mtoto wa kiume bwana, mali bwana, analisi miundombinu inayobaki bwana.
Mali vitu vingi, ndio.
Sasa bwana hapa Harmonize bwana ameamua aingilie kati ili swala, maana ameona kwamba limekuwa ni swala ambalo kila kona sasa hivi linazungumziwa.
Ndio. Na ukizungumzia hilo swala, huyu dada mwenyewe ishafunguka kusema kwamba timu nzima ya Konde Gang wanajua. Kwa hiyo wote wanajua, na ndio maana huyu Konde Gang kaingia kati sasa.
Wote pale kumbe wanalifahamu ili swala, lakini
Kaeka mguu kati.
ili swala kwa hili swala walikuwa wanalifahamu, ila walikuwa wanaenda nalo tu low key.
Yani taratibu kuliko chini chini. Kwa hiyo Konde Boy kaamua aweke wazi.
Sasa sawa sawa.
Ndio.
So Konde Boy bwana ameposti, kaposti picha ya mtoto, kaposti na picha ya kijana wake pale Ibra. Alafu bwana akaweka ujumbe hapa.
Ndio.
Ujumbe hapa bwana ni mzito.
Ujumbe huo.
Ngoja tuwasomee kwanza hapa.
Ujumbe mzito huo.
Ujumbe mzito kweli kweli.
Kaandika Konde Boy huo.
Huyu ni Konde mwenyewe sasa, CEO wa Konde Gang ameamua aingilie swala la kijana wake pale Konde Gang.
Sawa. Ndio. Hebu tusomee kaandika nini na kalenga nini kwenye huo ujumbe.
Hapa Harmonize amesema kwamba baada ya kuposti hizo picha bwana, akasema kwamba brother, tuletee huyu mfalme, mtoto wa kiume huyo.
Ndio, ndio. Tuletee huyu mfalme. Ndio, ndio.
Kwa sababu mtoto ni wa kiume.
Nalisi mambo mengi huyo.
Sana.
Ndio.
Sasa akasema kwamba brother, tuletee huyu mfalme, tutakopa.
tutaiba, tutatapeli, ili mradi mkono uende kinywani.
Wa huyu mfalme huyo.
Kisa huyu mtoto.
Bwana we.
Yaani huyu mtoto yeye aletwe tu, hata kama mambo sio mazuri, hata kama Ibra hana hela ya kumlea, watafanya hayo yote. Harmonize amejitoa mwanga.
Watahangaika, watahangaika, watahangaika juu chini.
Watakopa, wataiba, watatapeli.
Ndio. Bwana nafikiri kwenye kutapeli.
Ala.
Kweli mtoto wa kwao.
Mtoto huyu wa kwao huyu.
Kwao.
Usikwepe majukumu bwana, haipendezi.
Yaani hapo tuongee tu nje ya maiki, huyu mtoto bwana ni wa kwao.
Inawezekana.
Ndio, ndio, tuendelee.
Sasa bwana, Harmonize asingetoa kiki bure.
Asingetoa
Asingetoa kiki kupaisha hili swala bwana.
bwana. Hilo jambo kubwa kaka.
Inaonekana lina uzito hili.
Na Harmonize bwana na akaunti yake ya Instagram ni kubwa kaka.
Kubwa sana, milioni 8 na usheni.
Watu wengi wanaangalia.
Sio mchezo.
Kwa hapo 100% hiyo mtoto ni wa kwao.
Ala, kwa bwana akaendelea.
Tusomee.
Ili mradi mkono uende kinywani.
Ndio.
Mungu na masela haina kufeli.
Ndio.
Kiapo hicho.
Mungu na masela bwana, huyo mtoto wa kwao.
Haina kufeli. Hicho kiapo hicho baba kizito.
Ndio. Ndio.
Akasema kwamba nenda tu ukajilizishe na DNA upate amani ya moyo.
Ndio.
Yaani kama Ibra yeye mwenyewe aamini kwamba huyu ni mwanae, basi aende tu hata akajilizishe wakapima hata DNA ili mradi tu Ibra awe na amani, ajue ni mwanae, wampambanie mtoto apate malezi.
Amini. Aha. Okay, kwa maana hiyo kuna kitu ambacho kipo hapa kama umegundua.
Ndio.
Ina maana huyu dada alikuwa ni ana support zile nyimbo za Ibra.
Mdogo mdogo.
Mdogo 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 mdogo, ina maana Ibra kajiongeza sasa.
DM una slide tena mtoto mkali.
Ibra akajiongeza, kapita naye.
Sana.
Ndio maana Konde Boy anasema kwamba kapime naye DNA. Ina maana Konde Boy anajua kabisa kwamba hii hapa Ibra kapita.
Ili ujilizishe. Huyu mtoto ni wa Ibra.
Hilo swala hilo zito.
Akamalizia hapa. Ila huyu Chinga mjukuu wa mzee Konde Boy. Harmonize kamkubali bwana huyu mtoto.
Basi swala hapo limeisha.
Hii imeisha.
Ni kwamba tuna finalize na kusema kwamba bwana huyu mtoto ni wa Ibra kwa asilimia kadhaa.
Ndio.
Kwa asilimia kadhaa huyu mtoto ni wa Ibra. Labda ukapime DNA ili mradi tupate ushahidi zaidi.
Ili Chinga naye pia alizike, lakini wameshaweka wazi.
Lakini kwa maneno haya aliongea Konde Boy bwana, hapo 100% huyu mtoto bwana ni wa Chinga.
Kwa hiyo hapa Harmonize manake ameshamkubali huyu ni mjukuu wa Konde Boy, yani mjukuu wa Konde Gang pale.
Kwa sababu Konde Boy ni mtu mkubwa.
Ndio.
Aweza kaongea vitu ambavyo kama hivi ambavyo anajua kabisa watu wengi wanaona na havina maana hivi vitu.
Havina maana. Kwa sababu kama ungeona kabisa kwamba hii issue ni ya uongo, sio ya kweli, wangepotezea, wangejifanya kama hawaoni.
Angepotezea.
Mbona vitu kibao vinatokeaga wanajifanyaga hawaoni, wanajua kabisa kwamba hapa sio kweli.
Ndio. Ndio. Yaani hapo kuna asilimia kubwa sana ya kusema kwamba mtoto bwana ni wa Ibra. Labda la tu aende tu akapima akafanya DNA wajiridhishe, basi mtoto arudi Konde Gang.
Ili wajilizishe, taratibu nyingine zifuate. Sawa sawa. Kwa sababu hii issue nayo pia Harmonize ilisha kumkuta, alikuwaga na mtoto naye pia akamficha ficha, lakini naona naye pia alipopima DNA akajua ni wa kwake, ikabidi amlee bwana mpaka leo.
Mwisho wa siku kakubali. Ndio. Unamzungumzia Zuu.
Hapa namzungumzia Zuu Konde hapa.
Ndio. Ndio. Ndio hivyo, yule wa kike yule wa kiume inshallah. Mambo mazuri. Kwa hiyo bwana, kwa Ibra bwana afanye mpango wa DNA tu, aje ahakikishie, achukue mtoto wake mfalme.
Ni kweli kabisa.
Afu mbona dogo Mnyamwezi sana huyo?
Mbona mtoto wa ala, ndo hapo sasa mwenyewe nashangaa mtoto akuja kuendeleza ukoo huko mbele bwana.
Unafeli wapi kaka?
Watoto wa kiume hawa bwana.
Unataka ukifa leo Ibra.
Sio masiala.
Changamka bwana.
Bwana. So wadau bwana, mnaweza na nyinyi pia mkaweka maoni yenu, maana sisi hapa imetusikitisha kama ni kweli mtoto wako wa kiume bwana unamwachaje bwana?
Unamkataa mtoto wa kiume? Hebu weka maoni yako kwenye comment section tuambie unatoa maoni gani. Vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.